Atandi wuod Ugenya.
Atandi usilale, Atandi usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, Kenya usilale, lale lale, Wakenya usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, Atandi usilale, lale lale, Atandi usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, Atandi usilale, lale lale, Atandi usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Haya. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Sawa. Haya, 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 haya. Tosha, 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 tosha. Haya, tosha, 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 tosha.
Ai!
Haya.
Odi.
Asanteni.
Mano wuod Alego.
Haya, sasa naomba kama mnaweza rudi mkae chini. Lakini Mheshimiwa Ampe, umenikosea sana. Mimi nataka kuenda na bibi siku ya leo na unaniambia nirudi siku nyingine. Kwani umeona sina mahali ya gari yangu iko na nafasi? Eh? Haya. Sasa watu ya Rabai, hamjambo? Hamjambo tena. Leo niko na furaha nyingi kufika hapa Rabai kwa mwaliko ya ndugu yangu Mheshimiwa Ampe ambaye tumejuana na yeye sasa hivi kwa mwaka 4 years. Sasa tukaeni chini ndio tusikize maneno. Huyu mheshimiwa wenu tumejuana na yeye exactly 4 years. Wakati mlichagua yeye akafika bunge, tukapatana na yeye. Na yeye ni, nasemaga, he is a hard working MP. Huyu hakai kwa ofisi yake, anazunguka kwa maofisi ya serikali. Leo ako na huyu department ya maji, department ya barabara, na sisi viongozi wa bunge tunakuwa na yeye sana sana, ananiwekea moto sana nifike huku. Kwa hivyo mheshimiwa, nimeshukuru wewe kuniita hapa, kunialika hapa na kuonana na watu ya Rabai. Kabla kufika hapa nilikuwa nimezunguka kwa hii constituency yako, kuongea na watu mdogo mdogo, nikajua kwamba wewe unapendwa hapa na wananchi yako kwa ile kazi mzuri unafanya. Mimi kama ndugu yako nataka kukuhakikishia kwamba nitasimama na wewe kwa vyovyote ile inatakikana, inawezekana, ndio tuweze kuleta maendeleo hapa. Pia nataka niseme kwamba tuko hapa na PS Professor Shaukat ambaye alikuwa mwalimu yangu nikiwa university. Huyu profesa ni kijana yenu hapa, yeye ni son of Kilifi. He was my lecturer at the university. Na saa hii yeye ni PS kwa serikali ya William Ruto. Yeye ni PS ya broad based government. Pia nimefurahi pia kwamba yeye pia amefika hapa. Sasa sitaki kusema maneno mingi. Mimi vile mmesikia, hii position niko nayo ya chairman ya budget ya Kenya ni ile position nimepata sababu ya kitu inaitwa broad based government. Wangapi wanaweza sema tamka hiyo maneno ya broad based government? Hebu sema broad based government. Nataka niwaeleze hii broad based government ilitokea wapi. Mnajua wakati sisi tulikuwa watu ya Raila Amolo Odinga. Si nyinyi mlikuwa watu ya Raila? Kilifi yote zilikuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. Sasa wakati tumepambana na Raila 2017 tukapoteza. 2013 tukapoteza. 2022 tukapoteza. Na ni kama Mungu alikuwa anaongea na baba Raila Amolo Odinga. Wakati tulipoteza 2022, baba akasema pengine watu yangu wameteseka kwa siasa ya opposition. Wacha nishikane mkono na Rais William Ruto, ndio watu yangu hii yote kutoka Coast, kutoka Nyanza, kutoka Western na kutoka Nairobi waweze kufaulu kwa mambo ya serikali. Hivyo broad based government iliundwa. Na nataka kushukuru Raila Amolo Odinga na pia nishukuru Rais William Ruto. William Ruto alinyenyekea akasema kwamba yeye anataka kukuwa president yenye ataunganisha Wakenya wote.
Maana unakumbuka Uhuru Kenyatta alikuwa president. Aliwahi kuja hapa Uhuru Kenyatta? Uliona hata minista yake moja kufika hapa? Yeye alikuwa president ya watu wa Central peke yake. Sasa Ruto akasema mimi nataka nikuwe president ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio maana unaona hii serikali ya William Ruto tuko ndani. Hapa Kilifi, mnajua tuko na kijana yetu Fikirini hapa ni PS. Wangapi wanajua Fikirini? Na tuko na Shaukat. Na tuko na Owen Baya. Mnajua Owen Baya ni mbunge wa Kilifi North. Huyo ni kigogo ya hii serikali ya William Ruto. Na tuko na kila mtu ako ndani ya serikali ya William Ruto sababu ameleta watu yote. Mimi tangu niingie hii kazi yangu ya chairman, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba wale regions wamekuwa neglected na Uhuru Kenyatta, na sukuma maendeleo kwa hizo regions. Ndio maana niko na furaha kupata memorandum from your MP ambaye naenda kukaa chini na yeye tukirudi Nairobi, na ya muhimu ni kwamba ni lazima nilete maendeleo hapa zile ameniitisha. Sana sana ile imeshika sana ni hii bridge. Hii bridge inaitwaje? Hiyo Jimba Bridge nimeambiwa inahitaji 50 million peke yake. Alafu ifanywe itengenezwe, si ndio? Hiyo hata mseme ni tick because ni kitu imeingia kwa kichwa yangu immediately. So sisi tunataka kusema kwamba tunataka siasa ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Iko viongozi wamekuwa kwa hii nchi, huyo anaitwa Rigathi Gachagua. Mnajua vile yeye ndiye anaongoza kupiga Rais Ruto. Unajua anapiga Rais Ruto kwa nini? Anasema hii serikali sisi ndio tulipigia wewe kura. Sisi ndio tulikuwa na shares. Mbona unagawana hiyo shares, unapatia kina Fikirini, unapatia kina Atandi, unapatia kina Joho? Hiyo ndio sababu wanapiga William Ruto. Hakuna sababu ingine. Sababu ukienda Central, maendeleo yote Ruto amefanya. Barabara yote Uhuru Kenyatta aliwachilia hakumaliza, hizi zote tumeshamaliza, ziko kila mahali imetengenezwa. Lakini bado wanapiga yeye sababu wanataka serikali ikuwe yao tu, wanakulia na sisi tunawaangalia. Ndio maana nataka niambie watu wa Pwani, watu wa Kilifi, mmeongea mizuri sana na mkasema kwa hii mkataba yetu ya ODM na UDA mnataka Joho akuwe deputy president. Wangapi wanataka Joho akuwe deputy president? Mngetaka Joho akuwe deputy president? Sisi tuko na furaha sababu kwa hii miaka yote mmesimama na Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa ndugu yetu huko Nyanza. Sisi tunaweza unga Joho mkono, lakini nataka kuomba nyinyi wale watu 20,000 DCC amesema hapa hawajachukua kura, mbona msichukue kura ndio Joho apate kazi rahisi ya kuingia kwa hii kazi? Mtachukua? Chukueni hii kitu, mimi pia ni mtu ya Joho. Mkichukua hii kura Joho anaingia direct. Kwa hivyo mimi nataka niombe nyinyi kura 20,000 yenye haijachukuliwa hapa Rabai, chukueni hizo kura ziingie, na sisi tunaenda kunegotiate na William Ruto. Iko shida kidogo, unajua iko vijana kwa hiyo chama yetu ya ODM wamenunuliwa na Uhuru Kenyatta, wanafanyaga kazi ya Uhuru Kenyatta, watazunguka hata mpaka huku. Uhuru anawatuma endeni huko, kama kasa hapa hii pwani Uhuru ako na shamba mingi aliwanyang'anya, si ndio? Hawa vijana watakuja hapa kudefend Uhuru Kenyatta, ndio hiyo shamba serikali isichukue. Hawa vijana ni vijana watatu na mnawajua. Mnataka msisikize hizo story za hiyo hawa vijana. Tunataka tukae na William Ruto sababu mimi nitahakikisha kazi imefanyika. Ya mwisho, nimesikia maneno ya teachers ya hii shule. Nataka kuhakikishia headmaster kwamba nitaongea na TSC CEO on your behalf. Nikirudi Nairobi tuone kama mtapata hata mwalimu mmoja kwa hii shule, sababu hiyo ni kitu umeomba. Hiyo mambo ya desk umeomba. Nataka niseme kwamba nitapatia headmaster 500,000 ya kuweka desk kwa hizo classrooms. Ndio watoto waweze kusoma, sababu mheshimiwa amezijenga ziko sawa. Sasa wacha nifanye hivyo kama mgeni wenu. Ya mwisho, iko aspirants wengi wameongea hapa, si ndio? Wa MCA na wale wengine. Mimi nataka kuomba nyinyi, unajua hii coast, hii Kilifi ni ngome ya ODM. Na mkitaka tufanye hii kazi mzuri, hata Joho aingie, nataka nyinyi wote mkuje ODM. Hata nitaongea na mbunge wenu arudi ODM. Tapatia yeye direct ticket ya ODM.
Na tupake hii Kilifi yote ikae ODM. Ndio tukienda kunegotiate na Ruto na tunataka Joho aingie, ataingia rahisi. Lakini msipofanya hivyo, hii kiti pengine itaenda mahali ingine. Wangapi wangependelea kila mtu hapa kuwe ODM, waheshimiwa MCA nini, kila mtu mheshimiwa, tutapatia wewe tiketi ya ODM na tukusaidie na maendeleo, na tukifika negotiation Joho anaingia ndani mara moja. Sawa sawa. Kwa hivyo wale MCAs, nitapanga mkutano ya wale aspirants, mkuje Nairobi, tukutane na party leader na kila mtu na tuone vile tutaanza sasa. Unajua sisi tunasaidia aspirants. Kama wewe ni aspirant ya MCA, ukikuja kwa chama tutasaidia wewe na vitu. Ndio ukuje ufanye campaign kirahisi. Sawa sawa. Wangapi wanasema hivyo? Wanasema tufanye hiyo maneno. Na lastly, time imeenda na mheshimiwa ameniomba kwamba hii nilikuwa mkutano yangu, na unajua mimi ni mgeni, watu lazima watatoka na hapa na lunch. Na hiyo nitatoka lunch kutoka kwa chairman ya budget. Ndio kila mtu akule lunch ya kwenda. Nimesikia kwamba kwa hii mkutano iko watu wengi kutoka Siaya. Watu wa Siaya wabebe mkono. Okay. Sawa. Sasa mimi nataka niseme hivi. Na nishukuru watu wa Rabai juu mnaishi na watu yangu ya Siaya hapa vizuri. Hakuna kelele, hakuna nini. Hiyo ndio nchi tunataka. Tunataka nchi yenye wewe ukitoka hapa ukuje Siaya unaishi huko. Ni vile tu kama unaishi hapa. Na nimefurahi sana juu mnaishi na hawa watu yangu hapa. Nataka mkae na hawa kwa peace, na wakati mnaenda uchaguzi, committed to the development of your constituency through the support of your MP. And I want to commit that the memorandum that I have received, I am going to consider it as we consider the next budgets that are going to come before we close the end of this government. Otherwise, wangapi wanasema William Ruto two term? Nione kwa mkono. William Ruto two term. Sasa tunasema William Ruto two term sababu yeye ndio mchapakazi, yeye ndiye anasaidia Wakenya wote, yeye ndiye anaunganisha Kenya, yeye ndio hana ubaguzi, yeye ndiye anataka nchi ikuwe nchi ya kuendelea na tukae kama Singapore. Sasa nikishamaliza, Bwana Kenga, utaniruhusu niite boss yangu ya zamani? Oh, okay, thank you. Takuwa Rabai Elder.